Wanywaji, hii ni kwa ajili ya wanywaji. Wanywaji, mchukue funzo hili. Kuna mwanasayansi alichukua mnyoo akauweka kwenye maji, mwingine akauweka kwenye pombe. Uliokuwa kwenye maji ukasurvive, uliokuwa kwenye pombe ukafa. Mnachukua funzo hapo. Funzo langu ni kwamba kumbe mkinywa pombe zinaua minyoo tumboni, hazitawasumbua. Kwa hiyo endelea kunywa pombe, msijali.
Kashaija, ndio? Yaani wewe msanii gani anakuvutia kwenye kuchekesha wewe, labda nikuulize? Eti yes, hujui Kiswahili?
Wewe mwenyewe konkara unanichekesha mbaya mbovu.
Mbona mimi sifanyagi hivyo kama wewe sasa?
Yupo
Labda madevu anakuvutia, sio mimi, sipitagi hivyo. Yaani kwenye kuandika bado hauko vizuri.
even him. Yes.
Na imani hii joke uliandika peke yako au ulimuita mtu?
Yeah, nilimwita mtu
Nani huyo?
ni wa huko huko nyumbani.
Boda boda.
Hamna. Tunachekesha wote.
Fanya mazoezi ya kuandika mzee. Yaani bado kwenye, unajua bado kwenye kuandika mimi nisikudanganye. Fanya material mazuri, andika jokes. Hii hapa ni story ambazo hivi unaamini kuna story yako mtu anaweza akatoa akachukua kochi la 300,000 aifuate hii story yake, yaani story yako hii mchekeshe kupitia 300,000 yake, kweli unaamini kweli?
Huwezi jua bwana, usikate tamaa. Anko anaweza akakuokoa.
Yaani kwa mfano kama umeenda msibani na umeenda ushajipanga kwenye foleni ya kwenda kuaga sasa. Umepanga ukifika pale ulie, matokeo yake umefika pale hujalia, unataka kutoa ishara msalaba nawe umeikosea.
No comment.
No comment. Mimi nina uhakika na huyu mshikaji. Na uhakika ameingia upepo. Mimi ninawaomba majaji, tumpe nafasi nyingine hii. Naomba nafasi moja. Audience, naomba nafasi moja. Makofi yake mengi. Wewe next time rudi. Ijumaa ijayo nikuone hapa Kashaija. Endelea kuandika. Umenielewa? Tena mfuate yule yule Konkara kwambie kosa lilikuwa wapi na uandikeje. Put your hands together for Kashaija.